Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen huko mitandaoni bwana, mapenzi kati ya Harmonize na dada wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Esma Platnumz au Esma Khan, ni kwamba anazidi kuwa moto, yani mambo ni moto kweli kweli, na inavyosemekana ni kwamba Harmonize bwana yupo tayari kabisa kumuita Diamond Platnumz shemeji. So hivyo ndivyo mambo yalivyo mpaka hivi sasa. Hii bwana imetokana na binti mwenyewe kwanza kabisa, dada huyo wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz bwana, tulishazungumza katika posti zilizopita ni kwamba Esma bwana alikuwa akimuita Esma bwana ni kwamba inasemekana alikuwa na mahusiano na Harmonize na nini, lakini baada ya Harmonize kujitoa pale na kuwa na Sara, mambo yakawa yameishia hewani. Sasa situation ikaja ku happen tena hivi karibuni tu, tukaanza kuona Esma akiwa anamsupport Harmonize, na hata siku ya jana na juzi amekuwa akiposti na ameposti video mbili akiwa anasikiliza nyimbo mbili za Harmonize Konde Boy, kitu ambacho kimeibua hisia za mashabiki wengi sana, na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Esma Platnumz kuanza kumsupport Harmonize, wakizingatia kwamba Esma na WCB kidogo, unajua kabisa Esma ni mwanafamilia wa WCB. Sasa inakuwaje anaanza kumsupport Harmonize ambaye ni kama vile ni mtu ambaye ni hasimu wa timu hiyo au hasimu wa lebo hiyo ya Wasafi? So ndo hivyo tena, mambo ndo hivyo alivyo, na Esma bwana amesikika akiwa anaimba nyimbo mpya kabisa ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Single Again. Ni kwamba Esma bwana alikuwa katika gari yake akarecord video akiwa anasikiliza ngoma hiyo, akiwa ana sing along, yani akiwa anaimba ngoma hiyo ya mtu mzima Harmonize, ambapo ni kwamba hiyo video bwana imepostiwa na Harmonize siku ya jana katika ukurasa wa Harmonize wa Instagram, na imesababisha watu walizungumzie sana hilo swala. Baada ya kumuona Esma Platnumz bwana akiwa anaimba ngoma ya Harmonize. Umeona bwana, ni kitu ambacho kiukweli hatukuwahi kutegemea kuona kwamba kinaweza kika happen, lakini kime happen kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba WCB, yani Diamond na ndugu zake wote, huaga ni kila anachofanya Diamond, watu wa familia ya WCB wanakisapoti kwa 100%, na hatujawahi kuona kwamba wa familia ya WCB wakiwa wanasapoti kazi za Harmonize, lakini hii imejitokeza kwa mara ya kwanza kabisa kupitia Esma Platnumz. Sasa bwana, baada ya Harmonize kuposti video hiyo ya Esma akiwa anaimba wimbo wake wa Single Again katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba do people look better or when they are single, afa akamtag pale Esma Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu bwana walikuja kuweka maoni yao na watu wameshaanza kumuita Esma shemeji kwa Harmonize. Yani rumors ambazo zimeanza kuspread au kusambaa sasa hivi ni zinamhusu Esma na Harmonize, kwamba Harmonize na Esma bwana kuna mapenzi au Esma anampenda Harmonize kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana, kuna watu hapa wamekaja hapa kuweka maoni yao akasema kwamba huyu dada huu wimbo ameimba kwa hisia mno, hata sijui nini kimemkuta mwe dunia hii. Kwa mtu amesema bwana, au tumuoe huyu alafu Mondi awe shemeji yako kaka, amemshauri hivyo Harmonize. Mtu mwingine amesema kwamba bwana Harmonize huo ni mtego kaka, shauri yako. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli wanamkubali sana Harmonize hawa watu wa WCB, sema tu hawawezi kusema watakosa ugali. Kwa mtu amesema hii video mbona sisi hatuna? Atakuwa ametumiwa DM. Yani watu wamesema kwamba hiyo video ambayo imemuonyesha Esma akiwa anaimba wimbo huo wa Harmonize ni kwamba huku mitandaoni haijawahi kuonekana, imeonekana kwa mara ya kwanza kabisa katika page ya Harmonize. Ina maana kwamba Esma Platnumz amemtumia huyu Harmonize, yani Esma Platnumz amejirekodi video afu akamtumia Harmonize DM. Umeona mambo hayo eh? Na wote hawa kila mtu amemfollow mwenzie, tumeangalia tumeona hayo kupitia kurasa zao za Instagram. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Ashright amesema kwamba bwana dada mtu mwenyewe kabisa hana shida. Sasa uwakute hawa machawa ambao hata undugu na Diamond hawana, wanavyomsema Harmonize na nyimbo zake. Juma, hebu njoo uone BFF wako alichokifanya. Kwa mtu mwingine hapa amesema kiukweli ongeza mabodyguard, hii issue kuna watu hawatoichukulia poa. Alivyoposti tu amepigiwa simu kibao za dharura jioni. Kwa mtu mwingine hapa anasema niko single jamani, okay. Haya. Kwa mtu mwingine sasa tukiachana na hao wote ni kwamba Mange Kimambi naye pia ameingilia kati hii issue, amefunguka kuhusiana na historia yote ya Esma Platnumz pamoja na Harmonize kwamba walikuwa na mahusiano huko zamani, lakini baada ya walikuwa na mahusiano, walikuwa wanafanya kwa siri, lakini kuna baadhi ya watu wengi tu walikuwa wanayafahamu japokuwa wenyewe walikuwa wanafanya siri kuhusiana na hiyo issue ambayo ya mahusiano baina yao. Umeona bwana eh? Lakini Mange ameelezea vizuri kabisa kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea kati ya Esma na Harmonize. Kuna mtu hapa amesema kwamba kiukweli Mange hawapendi tu wakina Esma, naomba mumuulize Okay, hapa amezungumzia issue ya Petit Mani na ESMA kwamba ESMA of course sasa hivi inasemekana kwamba yuko single, lakini kupitia Mange Kimambi ameelezea kila kitu kuhusiana na hii issue. Amedai kwamba hawa wawili bwana walikuwa na mahusiano na walikuwa wanapendana, lakini walikuwa wanafanya mambo yao kwa siri, yani hawakutaka kuweka vitu public. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tumepita pia huku katika tumepita hapa kupitia peji tofauti tofauti. Kuna watu hapa wamekoti baadhi ya comments ambazo zimetrend sana huko mitandaoni kuhusiana na hii issue ya ESMA Platnumz pamoja na Harmonize. Ngoja nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimekuwa highlighted zaidi na zimekuwa zikisambaa zaidi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hii issue. Kuna mtu hapa ESMA Platnumz jana aliposti good night afu akaweka alama ya busu, watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba hii bwana good night hii ni publicly alikuwa anaituma kwa Harmonize. Kuna mtu hapa amekuja amecomment katika page ya ESMA akaandika kwamba eti Harmonize anasema kuwa wewe na yeye sasa hivi ni mna mahusiano, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Aisha amesema kwamba kiukweli tuimbe ameloa ameloa ndio tulale sasa. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana fanya basi dada ESMA uolewe na Harmonize tajiri. Mimi tayari nishapenda kapo yenu, shabiki wenu nambari moja kabisa. Kwa Kajala nilishafuga anasema kwamba kwa Kajala nilishafunga vilago muda sana. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema bwana demu wa kaka Konde Boy anakula pazuri bana. Kuna mtu hapa anasema ESMA anafaa kabisa kuwa na Harmonize, trust me, wameandika hivyo. Umeona bwana, wabongo hao. Wabongo bwana wameshakuja na yao, wameshaanza kuhakikisha wanaanza kulipambania ili penzi la Harmonize na ESMA. Wanataka Harmonize na ESMA bwana wawe wana mahusiano, yani wawe lovers. Umeona bwana, hiyo ni kutokana na kwamba sasa hivi sasa kila ESMA akiposti ni kwamba mashabiki wa Harmonize wanaenda kumconvince aolewe na Harmonize. Umeona, hiyo ndo issue ambayo imekuwa ikihappen sasa hivi. Baada tu ya ESMA kuposti picha, kuposti video akiwa anawatakia watu usiku mwema, ni kwamba comment zimeanza kushuka. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba dada yake ko ko ko, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema jamani, dada nijibu basi hata message yangu, wewe unampenda Harmonize wewe, njoo huku njoo Konde Gang. Umeona, kuna mtu hapa anasema bwana fanya basi dada uolewe kabisa na Harmonize. Umeona, hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Umeona, so hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni. Watu bwana wanataka Harmonize sasa hivi na ESMA wawe couple, lakini ukumbuke tu kwamba ESMA bwana ni dada wa Diamond Platnumz. Sasa unahisi kweli kwamba hapa kweli itakuwa inaweza ikatokea hii issue? Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na hilo swala kwamba kweli kunaweza kuwepo na mapenzi kati ya ESMA Platnumz na Diamond Platnumz na sorry, ESMA Platnumz na Harmonize, wakati Diamond Platnumz kuna kaushindani kakubwa, kuna upinzani fulani hivi baina ya Diamond na Harmonize. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.